Twende bana Mungu.
Naam, hapa ni Nane Nane katika maonyesho ya mwaka 2025. Hilo banda unaloliona kwa mbali ni banda ambalo ndani yake kuna simba na wamelala. Ninazumu hapo, unaweza ukaona kwa mbali. Huyo unayemuona ameinua kichwa ni simba jike, lakini huyo aliyelala ni simba dume. Haya ni maonyesho ya Nane Nane. Watu wako hapa wamefurika, tazama, wanaangalia wanyama mbalimbali. Kuna simba, kuna mamba, kuna chui, kuna punda milia, wanyama wa kila aina wako hapa. Na hapa ninaye mtaalamu wa wanyama. Sasa nataka nimuulize maswali machache ambayo atanisaidia majibu yake. Mkuu, habari ya leo?
Nzuri sana, karibu sana.
Hongera kwa Nane Nane.
Nashukuru, hongera na kwako pia.
Naam, ninatamani unisaidie maswali machache. Swali la kwanza, simba anachukua ujauzito kwa muda gani mpaka kujifungua?
Ndio, ndio, ndio. Simba kikawaida anabeba ujauzito kwa muda wa siku 120 kwa maana miezi 4.
Miezi 4.
Ya, na anajifungua watoto wawili, wanne mpaka sita mara chache.
Eh. Okay.
Na kila baada ya miaka 2 mama anabeba ujauzito tena.
Kila baada ya miaka 2 anachukua ujauzito tena.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo anajifungua kuanzia watoto wawili au anajifungua watoto constant
Na watoto wawili, wanne mpaka sita.
kuanzia wawili, wanne hadi sita.
Exactly. Sasa akajifungua wawili, akajifungua watatu, akajifungua wanne, ila sita ni mara chache sana.
Okay. Aha. Eh. Okay.
Kikawaida ni wawili, watatu, wanne,
Na anakuwa ananyonyesha kwa muda gani?
miezi 6.
Miezi 6. Baada ya miezi 6, miaka 2 inapita tena anachukua mimba.
Miezi 6 ikipita anaweza kujitafutia chakula, kula nyama na kadhalika.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo simba anapevuka akiwa na muda gani?
Simba dume anapevuka akiwa na miaka 5 na simba jike anapevuka akiwa na miaka 3.
Mitano. Na umri wa simba kuwa na nguvu hasa ni umri gani? Ukisikia simba mkali ni miaka mingapi?
Miaka 5 mpaka 10 hapa katikati mpaka 12.
Okay, na kuzeeka kwake miaka mingapi?
Miaka 15 mpaka 20.
15 hadi 20 ambapo hawezi kuwinda kabisa.
Inakuwa ni tabu. Ndio unakuta muda ambao simba anavamia mazizi ya mifugo ya watu vijijini, kwa sababu hana nguvu ya kufukuza nyati, hana uwezo wa kutafuta tena, na magonjwa nyemelezi kutokana na umri wake yanakuwa mengi.
Okay. Eh. Okay.
Yeah.
Ni kweli kwamba simba ndiye mfalme wa nyika au kuna mwingine zaidi yake?
Simba ndio mfalme wa nyika hakika, hakuna mwingine zaidi.
Ndiye yeye. Anaweza kuwa tembo,
Yeah, kuua tembo ni ngumu kidogo, labda tembo mtoto.
labda tembo mtoto.
Yeah, kwa sababu tembo akiwa mkubwa ni habari nyingine. Yeah. Tembo akiwa mkubwa na tani 7, kilo 7,000.
Okay. Lakini inasadikiwa kwamba simba ni miongoni mwa wanyama ambao wana ushirikiano sana porini, ndio maana wanaonekana kuwa na nguvu zaidi ya wanyama wengine.
Kilo 7,000 sio kitu kidogo. Ya, ni kweli ushirikiano wanao, kwa sababu kwanza simba wanaishi katika familia, na katika familia hiyo simba wamepeana majukumu.
Mm. Mm.
Kwa maana jukumu la simba jike ni uwindaji, kutafuta chakula.
Ndio.
Jukumu kubwa la simba dume ni kuimarisha ulinzi.
Eh.
Kwa hiyo ushirikiano wanaofanya ndio katika masuala ya uwindaji na kulinda usalama wa familia.
Sawa. Okay.
Simba jike ndio mwindaji kwa porini, na akishafanikiwa kuwinda anakaa pembeni, anaacha mume aanze kula kwanza, baba aanze kula.
Eh. Eh. Oh, I say.
Baba akisha shiba anakaa pembeni, anaimarisha ulinzi wa mama na watoto wakati wanakula.
Hiyo ni ya pekee sana, nimeifurahia kwamba simba jike kazi yake ni kuwinda, simba dume ni ulinzi.
Ulinzi. Na jike akishaua anaacha baba anakula kwanza, akisha shiba
Jike akishaua akipata nyama, simba dume anakula kwanza.
ya akisha anakaa analinda usalama.
I say hii ni hii ni ya pekee sana. Hii ni hii ni ya pekee sana.
Ndivyo alivyo tabia za simba hizo. Ya, na simba dume ana kilo mpaka 250 uzito wake.
250. Eh.
Simba jike kilo 200.
Na kwa porini basi ni mnyama gani ambaye ni tishio zaidi kwa simba?
Simba, adui mkubwa wa simba ni binadamu na magonjwa.
Binadamu na magonjwa.
Basi ndio adui mkubwa wa simba porini.
Ah.
Yeah.
Na kuna mnyama anaitwa dubu, si unamfahamu dubu?
Dudu, Dubu, jina lingine au kwa Kiingereza au ni duma?
Dubu anajulikana kwa hilo jina tu. Ah, dubu, dubu, dubu.
Ah, simba ni mbabe wa porini.
Si jina la Kiingereza haliji haraka.
Simba ni mbabe wa porini.
Nasikia ni mnyama mkali sana, nitaka ni kufahamu kama ana nguvu zaidi ya simba.
Ya, ningejua kwa jina lingine ambalo labda tuna
Bea, anaitwa Bea. Ya Bea, Bea.
pia huko hatuna, huko hatuna.
Anaitwa Bea kwa Kiingereza. Huku
Wako Ulaya na Alaska, ni wale wenye matawi wako Alaska na Ulaya kule, huko hatuna.
oh, okay.
Yeah.
Sawa sawa sawa. Kwa hiyo hebu tumalizie basi hawa hapa Nane Nane wamefika fikaje hawa simba?
Kuna aina mbili, kwa sababu simba unaowaona hapa ni wale simba ambao wapo kwenye bustani ya wanyamapori.
Eh, wako kwenye bustani ya wanyamapori.
Yes, hawajatoka porini moja kwa moja.
Ehe.
Ingekuwa ametoka porini moja kwa moja, huwezi kuwaleta bila kuwafanyia dati, kwa maana ya kuwadunga sindano za usingizi.
Sawa.
Na huwezi kumsogelea simba karibu kumdunga sindano, hapana. Lazima umdati, kwamba unachukua bunduki na sindano, unamlenga, unampiga sindano, kisha mnata hapa anasinzia, unaenda kumchukua, unamweka kwenye keji, kwenye gari, unamsafirisha.
Okay.
Ila kwa angalizo moja, kwa swali zuri, kwa angalizo moja, wakati unamdunga hiyo sindano lazima ujue unamtoa wapi, unampeleka wapi na utatumia masaa mangapi kufika.
Sawa sawa.
Mfano, unatoka Dar es Salaam kuja Dodoma, unajua unatumia masaa 6, unamdunga means za kumsababishia masaa 6 awe bado amelala.
Sawa.
Ukimdunga means chini ya hapo, manake atazindukia Kibaigwa.
Okay.
Na akizindukia Kibaigwa, kazi unayo kwenye gari, itakuwa shughuli pevu kidogo.
Itakuwa vurugu. Shughuli.
Ila hawa wa kwenye bustani, kinachofanyika, kuna keji unaiona pale ndogo ile keji na mlango, na keji kubwa ina mlango pia.
Ehe. Ndiyo, cage. Sawa. Ehe.
Kwa ile milango yo inakaribiana hiyo. Kwa hiyo unachokifanya ni kufungua ile milango yote miwili.
Sawa.
Simba hapendi maji. Unakuja kwa simba unamwagia maji. Maji ya kawaida tu.
Ya kawaida.
Ananyanyuka.
Anaamka.
Jinsi anavyokwepa yale maji anakwenda kwenye milango iliyoko wazi kule.
Okay.
Akishaingia mlango ni wa kuslide, unaupiga hata na teke, tia kufuli kwenye gari, unawasafirisha.
I say.
Na kuwashusha ni hivyo hivyo.
Hii ni habari njema kwa kweli. Kwa kweli inapendeza na inafurahisha. Ubarikiwe sana mpenzi mtazamaji, karibu Nane Nane, tunazidi kubarikiwa sana.
Karibu sana.
Karibu.